Mtazamaji wetu wa Genzi Online TV, ninakuletea utambulisho wa viongozi wa kitaifa katika kanisa la Maranatha Faith Assemblies of God Tanzania na matangazo ambayo yalitolewa katika siku hiyo ya kuhitimisha maombi ya siku 7 ya kitaifa kwa ajili ya kuombea kanisa na mambo mengine.
Kuna watu wanaweza kuwa wanifahamu, maana nimekuwa hapa siku nyingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe mama uje tujitambulishe alafu tuende. Amependeza sana. Mama karibu, useme majina yako alafu useme na mimi ni nani kwako.
Basi kwa majina yangu ninaitwa Renata Kipinga. Niko hapa ni mama mchungaji, na huyu hapa, huyu baba huyu, huyu kijana
Meja upendo mchungaji wetu.
Waambie.
Amen.
Nakusubiri bwana. Acha nimsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye mumewe.
Yeah. Mume wangu, Rafiki yangu, Mpenzi wangu, furaha yangu, asali yangu.
Huyu ndio mke wangu. Wa karibu sana. Mungu akubariki sana.
Mtazamaji wangu wa Genzi Online TV, subscribe, like na kucomment kama bado. Lakini pia usisahau kushare ili watu wengine watazame.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimlete makamu katibu mkuu, alafu yeye pia atatupeleka kwenye utambulisho mwingine. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Msalimie wenzako, mwambie baba anakusalimia mtumishi wa Mungu Jeremia Lukiko. Mpe salamu zangu hapo. Napenda nichukue kwa heshima kubwa niwatambulishe viongozi wa kitaifa walioko hapa. Napenda sana nitambue uwepo wa viongozi wetu wa kina mama kitaifa. Tunaye katibu wetu wa kitaifa Mama Naomi Alfred.
Bwana Yesu asifiwe. Kufika mahali hapa tulipo, wamama tuko tunafanya kazi na kazi ya Mungu inaendelea. Hapa tulipo tunayo kazi pia ya wamama inaendelea. Tunahitaji kwenda kutegemeza kwa baba askofu huko Chato. Kwa hiyo kila jimbo lijipange kwa ajili ya kutegemeza kwa baba askofu. Na pia tuna mkutano wetu wa wamama utakaofanyika katika jimbo la Kyerwa huko Bunazi au Bukoba, Karagwe. Kwa hiyo wamama tunaomba tufanye kama wamama, tusikusanyika hapa tu bila kwenda. Unajua mambo mengi hatupati, hatusikii habari za wamama. Kama mama askofu alivyosema, hii ni asali yangu. Ukienda huko utafundishwa maana ya hiyo asali, utajua mambo makubwa, utajua vitu vingi. Kwa hiyo usikae tu useme asali, utaangalia tu ile ya nyuki, lakini kuna neno zuri la kumfanya mama ajitambue na kujielewa nini nina asali.
Pia nitambue uwepo wa mhasibu wa kina mama kitaifa mtumishi wa Mungu Renata Kipinga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Nachukua nafasi tena kujitambulisha kwenu majina yangu kama mtumishi wa Mungu alivyojitambulisha. Mimi naitwa Renata Kipinga, ni mama mchungaji, lakini pia ni mtunza fedha.
Taifa kwa kina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Kina mama muiangalie vizuri, kwa sababu kwenye kalenda ya kitaifa tuna the Big June Conference ambayo iko kwenye kalenda ya kitaifa ambayo nataka niitaje sasa. Kalenda ya kitaifa inasema Juni hiyo ni tarehe 24 mpaka 27, ni kongamano la wachungaji kitaifa Tanzania nzima. Wachungaji wote tutakuwa Mwanza kwenye kongamano la kitaifa, wote wachungaji. Yani namaanisha mchungaji unakuwa na mkeo. Asipatikane mchungaji yeyote kama una sababu maalum ya kutokuhudhuria the Big June Conference Mwanza. Vile vile nimshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 8 tulikuwa kule Msalala, tukapata viongozi wa kitaifa wapya, na wakati huo bado tulikuwa na katiba ya Faith Mission of Tanzania, lakini sasa nataka niwaambie rasmi kwamba tayari tuna registration ya Maranatha Faith Assembly. Sema amina kwa jina la Yesu. Tanzania imetoka kabisa serikalini, sasa tunayo. Kwa hiyo sio Faith Mission tena, Maranatha Faith Assembly Tanzania. Kama ulikuwa umeandika kibao cha Faith Mission kwenye kanisa lako, sasa badilisha, weka Maranatha Faith Assemblies Tanzania. Sema amina kwa jina la Yesu. Katiba ile na usajili ule tumeshahama, tuko kwenye usajili huu wa Maranatha sasa. Amina. Kwa hiyo kama bado unaendelea na Faith Mission kule, badilisha uweke sasa kibao cha Maranatha na logo mkuu wa jimbo atakupatia, iko vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla sijaendelea na mengine, ningependa nimkaribishe mama yetu, Mama Askofu, aje atusalimie. Karibu.
Tukae. Mimi naitwa Mama Askofu Nicolaus. Huyu ndiyo baba tunayetumika naye. Haleluya. Namshukuru Mungu nimezaa naye mapacha mara mbili. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu wetu anaishi. Niko upande wa kina mama, napenda kuwatia moyo wakina mama ni jeshi kubwa. Tumesikia kwamba tuna mkutano Karagwe ambaye itakuwa mwezi wa 6. Niwaombe wamama wa Bugando, karibuni sana. Tukajifunze mambo mengi kuhusu ndoa. Kuna watu wa mama akifikisha miaka 45 50 anaanza kumsusa mume wake. Lakini ukipata mafundisho utaona mapenzi yameanza moja. Haleluya! Haleluya wa mama. Maana mtu aliye na upendo hana maneno mengi. Hata kama mume wako angekuwa anatembea na mkongojo, utampenda, utamheshimu, maana Bwana amekupa. Haleluya! Karibuni sana mama Karagwe, mwezi wa 6 tuko na kongamano la kitaifa ambalo linafanyika kila mwaka. Tumeanza kuzunguka. Mwaka juzi tulikuwa Mwanza, mwaka jana tulikuwa Bukoba Bunazi. 2026 tupo Karagwe. Haleluya!
Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa sana? Wangapi wanatupenda? Wangapi wanatuchukia? Wangapi wanampenda askofu mkuu? Wangapi wanampenda mama askofu mkuu? Wangapi wanampenda makamu katibu mkuu? Barikiwe na Bwana.
Baada ya utambulisho na matangazo ya viongozi wa kitaifa, mchungaji wa kanisa mahalia, yani kanisa lilipokuwa tukio la maombi ya siku 7, alisimama na kutoa shukrani zake, lakini pia na kuwashukuru sana viongozi wa kitaifa kuwepo hapo, na bahati nzuri kupendekezwa kuwa askofu wa jimbo la Bugando na askofu aliyekuwepo kuhamishwa kupelekwa katika jimbo jingine. Hivyo basi Nipende kukurudisha katika shukrani za mchungaji Amoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo imekuwa tofauti sana katika maisha yangu. Mwisho kabisa ni pale tulipomaliza kuimba wimbo huu kwamba yaliyoharibiwa Bwana anaweza kurejesha. Nipende kuwashukuru watumishi wa Mungu, askofu mkuu pamoja na kamati yake kwa mawazo ya kutathmini na kuona kama ingefaa mimi kurudi kufanya kazi kama hiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wa askofu mkuu mahali hapa, kwa ajili ya viongozi wote, katibu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwawezesha, kuwapigania hata kuwafikisha mahali hapa leo. Tumemwona Bwana wa majeshi akifanya na kufanya, na ataendelea kufanya pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Upendo Haonga. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kumsaidia pale anapokuwa ameondoka, kazi ya Mungu isilale, bado inaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunawapenda, karibuni sana. Tunaamini tupo hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wa mbinguni awabariki.